Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imenukuliwa kutoka kwa wema waliotangulia kuwa mfano wa mwezi wa Rajab ni mfano wa upepo, na mfano wa mwezi wa Shaaban ni mfano wa mawingu, na mfano wa mwezi wa Ramadhan ni mfano wa mvua. Yeyote yule anayetaka kunufaika na Ramadhan, basi ni juu yake kuwa na maandalizi mema na madhubuti katika mwezi wa Shaaban. Aufanye mwezi wa Shaaban ni mwezi wa maandalizi ya kimwili na nafsi, hasa kwa kujifunza mambo muhimu ya funga yake na kuyafanya yale anayotarajia kuyafanya katika mwezi wa Ramadhan. Katika maandalizi haya pia ni muhimu kulipa madeni ya funga ya Ramadhani iliyopita. Ikiwa ulikuwa na deni la funga, basi ni muhimu kwako kulifunga kabla ya Ramadhani kuingia. Kulipa madeni ya saum ni sehemu ya utimilifu wa ibada zetu. Ikiwa ulikuwa hukufunga baadhi ya siku za Ramadhani iliyopita kwa sababu ya ugonjwa au safari, ni juu yako kulipa funga hizo kabla ya kuanza Ramadhani mpya. Hili ni muhimu ili tupate baraka zote za Ramadhani bila kuwa na mzigo wa madeni ya ibada. Akhiran, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotupa salama ya akili zetu na miili yetu, basi atupe salama katika imani zetu na mioyo yetu, tuipate Ramadhani tukiwa wazima wa miili, wenye salama katika nyoyo na imani zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.